Leo nataka nizungumzie sehemu mbili za kumpagaisha mwanaume mnapokuwa naye katika 6 kwa 6. Sehemu kuu mbili za kumpagaisha mwanaume mnapokuwa katika 6 kwa 6. Siku ya leo nina mada konki, nataka nijifunze sehemu mbili ambazo msisimua mwanaume wakati pindi mnapokuwa faraga au kitandani. Hakuna ambaye haelewi maana ya faraga, basi kwa yule ambaye hajui tutumie neno mnapokuwa kitandani kwa ajili ya ule mchezo. Mapenzi siku zote ni kufurahishana. Sasa kuna baadhi ya wanawake hawajui maeneo ambayo yanawapagawisha wanaume. Hili ni muhimu kulijua. Sehemu ya kwanza ni kwenye kifua. Hilo eneo ni muhimu kwani mfumo wa kuamsha hisia katika mapenzi kwa sehemu tofauti kwa wanawake huleta msisimko katika maziwa, na kwa upande wa mwanamume ni eneo zima huwa na msisimko ni kifuani. Kifuani hapa ndipo eneo pekee kwa mwanaume kumsisimua. Ukitumia ipasavyo eneo hilo la kifua, jitahidi kutumia vidole vyako kupapasa taratibu kifua na mpenzi wako pamoja na ulimi wako kwa kuchezesha taratibu kwenye kifua ili kuamsha hisia. Mapenzi siku zote ni kuwa mtundu, na wanaume wengi hupenda mwanamke kuwa mtundu katika mapenzi. Hivyo ukimchezea vizuri kifuani atapata msisimko wa aina yake. Sehemu ya pili ni kwenye uume. Hili eneo huleta msisimko wa raha katika mapenzi pindi unapotaka kumwandaa mpenzi wako kwa ajili ya kuanza ule mchezo mtamu. Eneo hilo linaweza kutumika vizuri kwa mtindo wa kunyonywa uume au kupapasa taratibu. Fahamu sehemu kubwa ya kushughulika nayo katika kuchezea chezea uume wa mpenzi wako. Kama unaunyonya, basi tembeza ulimi wako taratibu katika kichwa cha uume, huku ukifanya kama unauvuta, vidole vyako vinafanya kazi ya kupapasa taratibu juu ya kichwa cha uume, huku ukifanya kama unauvutavuta kwa kutumia lips zako za mdomo. Kama unatumia vidole vyako kuupapasa uume, hakikisha unapapasa taratibu juu ya kichwa cha uume. Endapo ukifanya hivyo kwa kuzingatia maelekezo haya, utamfanya mwanaume kumuongezea midadi kwa msisimko kabla ya game kuanza. Yaani vitu hivi unatakiwa uvifanye kabla ya ule mchezo kuanza au game kuanza. Hili litakusababishia yeye kumuongezea msisimko wa hali ya juu na mapenzi yenu yatakuwa safi zaidi. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa kwamba tunachokifanya ni kuongeza msisimko katika hali hiyo. Kabla game halijaanza, basi unakuwa umemuongezea msisimko. Kichwa cha uume ni laini, hivyo unapaswa unyonye, lazima ulambe kwa taratibu na sio kwa vurugu. Ulaji koni una ujuzi wake. Hapo dada, unanielewa? Ulaji koni una ujuzi wake, sio kwamba unanyonya kwa fujo. Kuna muda mwingine anaumia mwanamume, anaweza akawa anapata maumivu ambayo hatapata msisimko tena, badala yake atapatwa na maumivu. Hizo ndio sehemu muhimu zenye kuleta hamasa katika mapenzi kwa upande wa wanaume. Ni muhimu ukazingatia kutumia muda mwingi kumwandaa mpenzi wako ili afike kwenye kiwango cha msisimko kabla ya game kuanza. Hapo kila mmoja atafurahia show. Watu wa mjini wanasema unafurahia show au unafurahia mchezo au unafurahia mapenzi. Basi nafikiri kwa leo umenielewa mpaka kufikia hapo. Tutakutana tena siku nyingine, wakati mwingine, ila usisahau kusubscribe page yetu ili uendelee kupata darasa hili kila siku na kila muda. Basi asanteni, gonga like yako, weka subscribe yako, weka alama ya kengele pale, mambo yatakuwa safi kabisa.